Wananchi wa Muze huko katika mkoa wa Rukwa wameamua kufanya maandamano ya kuzuia msafara wa viongozi ambao wameanza kufanya kampeni za kuomba kura kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya madiwani, lakini pia kwa ajili ya wanaohitaji kugombea nafasi za ama ya ubunge. Sasa kizaazaa kimetokea. Wananchi wanasema kwamba wao wamerejeshewa diwani aliyekuweko madarakani ambaye hawamtaki. Lakini kwa nini hawamtaki? Wanazo hoja kadhaa ambazo wanasema kwamba wao kwa nini hawamtaki. Jambo la kwanza wanasema kwamba aliwaahidi kuhusiana kupata maji bure, lakini maji yamefika katika eneo hilo ambapo pia wanapata tone tone kwa wiki walau mara moja, lakini kwa kuchangia fedha. Lakini pia wanaenda mbali, wanaeleza kwamba watoto wao wanatumikishwa katika masuala ya kubeba matofali. Lakini pia wanaeleza michango ya madawati kuzidi katika maeneo hayo, wakati yeye aliwaambia atafanya mambo yote hayo na elimu itakuwa ni bure. Lakini suala la tatu wanaeleza kwamba kuna jambo la barabara aliwaahidi diwani huyo, lakini wapi bwana, wanasema bado mambo hayajakaa sawa, hivyo hawamuhitaji huyo diwani ama mtiania ambaye anataka kutetea nafasi yake ya udiwani kwa mara nyingine tena katika eneo hilo la Muze, na kwamba wao wanamuhitaji mtu mmoja ambaye wamemtaja kwa jina la Ruta, ambaye inaonyesha vikao vimemkata, vimetupa jina lake nje, lakini wananchi ndiye wanayemhitaji, na kwamba wanashauri kwamba majina yangerejeshwa yote ili waone nguvu ya wananchi wanamhitaji nani. Lakini kama ujuavyo, Chama cha Mapinduzi kilitangaza hivi karibuni kwamba watiania wa nafasi ya ubunge pamoja na udiwani watachukua fomu au watanunua fomu kisha kurejesha, na vikao ndivyo vitateua nani anatakiwa kwenda kuwania nafasi ya ubunge ama udiwani. Yaani hao walioteuliwa ndio wakapigiwe kura na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, badala ya wale wote waliochukua fomu kwamba warejeshwe katika kuwania nafasi hizo za udiwani pamoja na ubunge. Na haya ndiyo matokeo yake. Sasa wananchi wa Muze wameamua kuandamana na kuzuia msafara wa watu ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wanaenda kuzindua kampeni. Lakini wanasema kwamba barabara hiyo pia ni muhimu, ambayo inaenda ziwani, katika ziwa Rukwa ambako kuna uchumi wa samaki ambayo kwamba hawaelewi sasa kama uchumi huo unatoka katika maeneo yao, lakini maendeleo katika maeneo yao kuna suasua. Nini ambacho wanaeleza zaidi? Mtazamaji, tafadhali naomba ungana nami katika mwendelezo wa habari zetu kupitia hapa Nyikani TV Africa, lakini mwishowe utatoa maoni yako. Nini unauona mfumo huu wa Chama cha Mapinduzi katika kuteua kuwapelekea wananchi watu ambao vikao vinawataka badala ya wananchi wanaowahitaji wapiga kura ama kuongozwa na watu wanaowahitaji? Tafadhali hebu tuwasikilize watu wa Muze na heka heka hili ambalo linaendelea au limefanyika katika eneo hili la Muze katika mkoa wa Rukwa nchini Tanzania.
Mimi malalamiko yangu ni kwamba huyu diwani Ntila ambaye anagombea tena sasa hivi alituahidi maji, akasema maji atakuja kule, lakini maji yamekuja, tunatoa hela. Hayo maji hatuyaoni, tunaona kwa wiki tunaona maji mara moja, mara mbili, tunakosa maji, tunaenda kunywa maji ya mtoni. Na kwa hiyo hadi Mseleko utakuja hapa kule na tunaulipia. Mpaka tukanunue maji kwa Ruta au msikitini, na alituahidi Mseleko na tukampa kula kabla Mseleko tujauona. Barabara watu wanapata ajali kila siku, barabara hazieleweki. Wanafunzi wanabeba matofali kutoka kule mgodini wanapeleka shuleni. Wakifika huko juu wanasema tunataka maguta yanabebelea matofali, kumbe ni wanafunzi. Maji wanafunzi wanabebelea kutoka mtoni hadi shuleni. Madawati walisema ni kule, lakini tunachangishwa michango 15,000, 15,000, 15,000 za madawati. Kila mwanafunzi mmoja anakalia dawati moja. Kwa hatumtaki maandamano haya, hatumtaki, tunamtaka Ruta.
Kwa haya yanayofanyika Saizi ni ujumbe tosha ambao tunautuma na vijana wanaoutuma kupitia kwa viongozi wale wakubwa, kwa yale ambayo wamekuwa vijana na wananchi kwa ujumla ndani ya kata hii hawayapati na wakifanyiwa kutokana na yale ambayo aliyokuwa ameahidi huyu kiongozi aliyepita hapo awali. Kumbe ujumbe ambao leo hii unaonekana vijana kama unavyoona wana mabango, kumekuwa na ile hemwa hemwa kali sana, ni kwamba hiki kinachofanyika, na bado tunahitaji wale viongozi walioambatana na hawa wagombea ambao leo hii watakuwepo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa hiyo kampeni, waufikishe ujumbe kwenye kamati husika juu. Moja, vile vile ufafanuzi, kwa nini majina matatu leo majina manne? Watu wako idle, hawajaelewa lolote, wanahitajika kuelewa. Unaona, hawajaelewa. Lakini kuna vitu ambavyo kwa ujumla vimekuwa havifanyiki ndani ya kata hii. Wanasema mtendakazi bora husifiwa na anaweza akakaa miaka mingi akiongoza, lakini mtu ambaye si mtendakazi bora si vyema kuendelea kumweka madarakani. Ni sawa na mti ambao hauzai matunda.
Tulipomchagua alitoa ahadi nyingi sana. Baada ya kutoa ahadi nyingi, kweli tumempitisha muda wa miaka 15, lakini hiyo miaka 15 hatujaona hajatutendea lolote lile. Ahadi alizoahidi za chama, ilani ya chama hajatimiza. Bwana, kwanza tuna barabara ya kutoka Muze kwenda Forodhani Ilanga. Ile barabara huyu bwana alikuja mwaka jana akakwangua kwangua, akawekaweka matope, akaondoka, akawa na kwenda masika, barabara haipitiki. Haka wavuvi tulisongomana, tukaenda mpaka wilayani kwenda kuuliza barabara inaingiza mapato. Halafu vile vile wenye magari wanaokuja kununua samaki hapa haka wanakodi matereketa ya kuvuta magari yao na huku wanalipa ushuru. Sasa hii barabara inaingiza hela nyingi, zinafanya kazi gani halmashauri? Kwa kweli hilo litusumbua sana akilini, tukaona huyu bwana kwa kweli hatufai. Tumeona sasa huyu amekuwa mzoefu wa kurudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo ndio mwaka huu tumeona hapana, kwa sababu uchaguzi wa mwaka tubadilishe, tumpe na mwingine.